Kwamba hata kolabo yeye, kolabo zake sio kibongo bongo, kibongo bongo kashamaliza. Na kweli alizikataa tuzo hapa, sio mara moja, sio mara mbili. Na akamwambia ni vijana wake kwamba nakumbuka mwaka wa kwanza usishiriki. Sasa huyu mtu kweli ana umuhimu kwenye muziki wa Bongo Flava? Tumemsupport, tumempa utajiri mpaka aliokuwa nao, lakini bado yeye anatunyanyasa sisi mashabiki. Anakuja kuambia hadi akina Zuchu, akina Mbosso wasiende kuna category za tuzo. Wakati yeye mwenyewe alivyoanza muziki amechukua tuzo zaidi ya 6 pale au 5. Hizo hizo. Kwa nini sasa, kwa nini anazitukana? Kwa nini ananyanyasa BASATA? Kwa nini anatukana mashabiki? Akasema hataki collab na wasanii wa ndani, hawajui kuimba. Wanampunguzia brand, si ndio? Leo hii yuko wapi? Si ndio huyo anashindana na Harmonize? Ndio Baba Levo, ndio maana kaa juu anasema msimtukane Harmonize kwa sababu wamejua kabisa mpinzani wa Diamond ni Harmonize. Tunaongea kwa fact, kwa hoja. Wewe una mchango gani kwetu? Unaandaa mashow yako. Msanii wa kike mmoja, wewe una mchango gani kwetu? Show wasanii wengi wa zamani. Hawa kizazi kipi unaogopa ukiwashirikisha watakufunika, si ndio? Watakuwa kama Harmonize. Wewe una mchango gani kwetu? Collab unapiga na vijana wako tu. Wewe una mchango gani kwetu? Hainui vijana wengine. Kwa hiyo lazima twende mbele, twende nyuma. Waache kauli zao za ovyo. Malipo hapa hapa duniani. Wale viongozi wote wale wakubwa wakubwa upande wa pili wale wa kisiasa wale. Vyama vyao kina nani kina nini, unajua zile. Wote wali comment asipate tuzo.
Kwa nini sasa sio kukosa uzalendo?
Sasa nifika kipindi, si ndio bana? Hadi unagombana watu wakubwa wazito. Wewe huna mchango. Kwa hiyo kila mmoja apambane na hali yake. Kama mchango wetu sisi kutoka nenda kamwambie mpaka Mbagala mpaka sasa hivi anatutukana, hana mchango wote sisi kwetu.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, bado tupo na maneja Dingano, moja kati ya watu ambao wanaupenda na wanauishi mziki. Maana mtu unaweza kuwa unafuatilia mziki lakini hujui ni nini kilichoko ndani ya mziki. Meneja Dingano, mimi naomba nirejee kwako kidogo. Juzi hapa Baba Levo alizungumza maneno mengi sana alivyokuwa live, na ilikuwa ni kipindi ambacho bosi wake amepata tuzo, anko tuseme. Mara baada ya anko kubeba tuzo huko, Baba Levo alizungumza mengi sana. Moja, aliwaweka wazi na kuachana baadhi ya mashabiki wa WCB ambao wanamtukana Harmonize bila sababu, kwamba yeye mwenyewe hana muda na mtu.
Moja, mashabiki wa WCB wenyewe tukana.
Moja, Harmonize bila sababu. Aliwachana wazi kwamba Harmonize hana muda na mtu kwa sasa, yuko busy na mambo yake na anafocus na mambo yake. Japo pia hakuacha kwamba akimgusa Diamond Platnumz yupo naye. Kingine alisema ni kama nchi haijatambua thamani ya Anko, kwamba anastahili heshima kubwa kujengewa sanamu kwa kile alichokifanya kwenye muziki wetu. Wewe binafsi, ndio maana nimetanguliza kwamba unauishi muziki, sio shabiki wa muziki peke yake. Tangu umeujua muziki na maendeleo ya muziki tulionayo mpaka sasa, unadhani hii hatua ambayo Baba Levo anaililia ni muda sahihi kwa sasa kama nchi kuamka na kulitekeleza hilo?
Baba Levo mapua kama mimi, kuna muda dishi linayumba, kuna muda antena inakaa sawa. Sawa. Baba Levo alivyokaa live na kuongea kwamba mashabiki wa Wasafi kumtukana Harmonize kwa sababu ya tuzo ambayo ameichukua Anko, akasema sio vizuri, na mara nyingi Baba Levo anajua kwamba dogo yuko busy na mtu yuko busy na mambo yake ya muziki. Hapo nilimuelewa na aliongea pointi na akasisitiza kwamba taifa tunashindwa kuelewa mchango wa Anko kwa namna anachokifanya mpaka sasa hivi. Na ni kweli sijaona aliyeshtuka kuchukua kwa Anko tuzo. Sijaona peji nyingi za udaku ambayo wamemposti na kumpongeza kama vile wanavyofanya wenzetu nchi za wenzetu. So na kweli sijaona radio nyingi zimekaa mdahalo kumuongelea yeye na kuhusu tuzo. Sijaona movement yoyote, sijaona upepo wowote, sijaona kiki zozote ambazo zimetumika kupitia Anko kuchukua tuzo ya msanii bora wa Afrika Mashariki. Lakini alichokiongea Baba Levo alikuwa sahihi Alikuwa sahihi kwa upande huu mmoja. Hivi matusi wa WCB wanavyomtukana Harmonize inajenga nini? Tuzo amechukua nani? Bosi wao.
Diamond Platnumz.
Who is Harmonize? Mbona Harmonize yuko busy na muziki? Harmonize yuko Uganda anapiga show. Harmonize mbona ateseki? Harmonize yeye anawatesa. Kwa sababu hilo swala Harmonize ameshalijua kwamba mimi hawa ndo ninawatesa. Sina muda kuwawaza. Lakini pili, lazima twende mbele twende nyuma. Baba Levo naye la pili nilichomuelewa vile vile ni swala la media na waandishi na peji za udaku na waandishi online kutompongeza Anko au kutojua mchango wake Diamond kwenye muziki. Mimi sitaki kupepesa macho, muziki nimeufuatilia long time sana kabla ya Diamond, kabla ya Alikiba, kabla ya Harmonize. Alipokuja Alikiba alimkuta Mr. Nice na Baba Levo. Alimkuta Mr. Nice na Dudu Baya. Sawa. I think ni kwamba naweza nikaamini hata Baba Levo kipindi kile yupo kwenye game. Kumbukumbu zake.
Tafuta tafuta.
Anajitafuta. Na kumbukumbu hicho kitu. Sawa. Lakini mimi naamini akina Baba Levo walipiga muziki kipindi hicho, na kina H Baba kama sikosei kipindi hicho, kina Mr. Nice, kina Dudu Baya kipindi hicho ndio ambao walikuwa wanaleta mchachu ya muziki kwa karne ile. Akaja Alikiba akavuruga sana. Hakuwa na mpinzani Alikiba. Muziki sio kwako wewe. Allah akatuletea Diamond Platnumz. Akaja kufanya vizuri kwenye soko la muziki. Sawa. Kwa hiyo kila mmoja ana mchango wake kwenye game la Bongo Flava. Au ana mchango wake kwenye Vitamin Music wa Bongo Flava. Lakini alivyokuja Alikiba akaja Diamond. Diamond akaja kulisumbua soko na yeye. Akatrend kwa muda wake, akasumbua kwa muda wake. Lakini uwepo wa Alikiba kukuwa na kelele, kwa sababu Alikiba sio mtu wa media na sio mtu wa kuahidi vitu vingi sana. Kwa hiyo tunarudi sasa kwa Domo hapa. Domo alipokuja kukamata soko, alikuwa na watukana wenzake, hawajui kuimba, hawawezi kwenda Ulaya, yeye ndo anapiga show bei kubwa. Kwa hiyo akawa na vijigambo vijigambo vingi. Watu wamechuna tu. Ikafika kipindi anko anamtukana hadi Alikiba. Anamwambia Alikiba muziki wake unafika sijui Kibaha. Nakumbuka? Lakini Naisa alikuwa anajua kwamba hawezi kupata jina bila kumtaja K. Na K ndiye alikuwa mwenye utawala wake na ufalme wake. Na ni mfalme mpaka sasa hivi naweza nikasema. Kwa sababu K anabadilika kutokana na upepo. Na anaishi na watoto mpaka sasa hivi na anafunika watoto mpaka sasa hivi. Kwa hiyo anavyosema kwamba hatuchagui mchango wa Domo kwenye muziki, Baba Levo anatukosea. Tusingechagua mchango wa muziki wa kwake yeye, basi Domo asingefika hatua ile. Asingekuwa na mafanikio yale. Ile ni sisi watu wa Mbagala, watu wa kusini, watu wa kaskazini. Na tukamwona anakuja kumaliza kizazi cha Alikiba, uongo? Tukamsupport sana kwa uwepo wake. Akaja kutuambia sasa hivi ashindani na muziki wa Bongo Flava. Si ndio yeye huyo?
Yeye mwenyewe kwamba anagombana na nje.
Ashindani na muziki wa Bongo Flava na hawezi kuchukua tuzo na tuzo za Bongo Flava. Anasema yeye huko ameshapita. Level zake kina Wizkid, kina Davido, kina Bana huko, si ndio alisema hivyo? Kwamba hata collab yeye, collab zake sio kibongo bongo, kibongo bongo kashamaliza. Na kweli alizikataa tuzo hapa, sio mara moja, sio mara mbili.
Na akamwambia ni vijana wake kama nakumbuka mwaka wa kwanza usishiriki. Sasa huyu mtu kweli ana umuhimu kwenye muziki wa Bongo Flava? Tumemsupport, tumempa utajiri mpaka aliokuwa nao, lakini bado yeye anatunyanyasa sisi mashabiki. Anakuja kuambia hadi akina Zuchu akina Mbosso wasiende kuna category za tuzo, wakati yeye mwenyewe alivyoanza muziki amechukua tuzo zaidi ya 6 pale au 5 hizo hizo. Kwa nini sasa, kwa nini anazitukana? Kwa nini ananyanyasa BASATA? Kwa nini anatukana mashabiki? Akasema hataki collab na wasanii wa ndani, hawajui kuimba. Wanampunguzia brand, si ndio? Si ndio? Leo hii yuko wapi? Si ndio huyo anashindana na Harmonize? Ndio Baba Levo, ndio maana kaa juu anasema msimtukane Harmonize kwa sababu wamejua kabisa mpinzani wa Diamond ni Harmonize. Huyo Burna Boy yuko wapi? Huyo Davido yuko wapi? Huyo Wizkid yuko wapi? Lema alimshirikisha hadi kwenye nyimbo yake ya 4, kwenye EP yake ya 4. Lema sasa hivi yuko wapi? Lema utamfananisha na Anko? Ni vitu vyote tofauti. Lema ni habari nyingine duniani. Mtoto mdogo tu. Kaja juzi tu. Kafunika ramani ya muziki wa Domo. Sasa wewe una mchango gani kwetu? Tunaongea kwa fact, kwa hoja. Wewe una mchango gani kwetu? Unaandaa mashow yako, msanii wa kike mmoja, wewe una mchango gani kwetu? Show wasanii wengi wa zamani. Hawa kizazi kipya unaogopa kuwashirikisha watakufunika, si ndio? Watakuwa kama Harmonize. Wewe una mchango gani kwetu? Collab unapiga na vijana wako tu. Wewe una mchango gani kwetu?
Hauinui vijana wengine.
Hainui vijana wengine. Kwa hiyo lazima twende mbele, twende nyuma. Waache kauli zao za ovyo. Malipo hapa hapa duniani.
Tajika si ndio?
Anko alienda kugombania tuzo na Burna Boy ile. Tuzo gani ile? Ya MTV ile. Akavaa za Kimasai Masai. Si ndio? Kama una kumbukumbu, kwa nini kuanzia wanasiasa, waandishi na udaku na wasanii wengine walikuwa hataki Anko achukue tuzo kwa nini? Ilifika kipindi aje Tundu Lissu ambaye ni Ukawa, wanapiga pini akina Mwijaku, mpeni tuzo Baba Levo. Mwijaku usiku anahangaika na timu Baba Levo na timu Mwijaku, wamevaa nguo nyeusi, wanaamsha watu. Hamna kumpigia tuzo, hamna kumpigia kula Domo, mpigieni kula Burna Boy. Tundu Lissu naye ana tweet. Kigogo ana tweet. Akaunti moja ya Kigogo mnaijua nyewe? Wale viongozi wote wale wakubwa wakubwa upande wa pili wale wa kisiasa wale. Vyama vyao kina nani kina nini, unajua zile. Wote wali comment asipate tuzo.
Kwa nini sasa sio kukosa uzalendo?
Sasa nifika kipindi, si ndio bana? Hadi unagombana watu wakubwa wazito kwenye nchi. Wewe huna mchango. Kwa hiyo kila mmoja apambane na hali yake. Kama mchango wetu sisi kutoka nenda kamwambie mpaka Mbagala mpaka sasa hivi anatutukana, hana mchango wote sisi kwetu.